Msikilizaji na mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ifahamu Liturujia, na mada tunayoendelea nayo ni liturujia na sakramenti, na tunaendelea kujikita na mambo ambayo katika adhimisho la liturujia ndani ya misa takatifu ni mambo gani ambayo kwa kweli tunapaswa kuyaepuka kuyafanya, ambayo wakati mwingine yanaondoa maana halisi ya adhimisho la misa lenyewe, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea. Na kwa namna hiyo basi tuanze kuongozwa na sehemu hii ya maandiko matakatifu ambayo ndio inayokuwa sala yetu katika kipindi hiki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 mpaka aya ya 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo, mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na utaratibu mzima wa sehemu mbalimbali za adhimisho la misa takatifu. Tuliona katika kipindi kilichopita namna ambavyo tulikuwa tumeingia sehemu ya pili ya kuandaa vipaji inayoanza na namba hii ya uratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 72 ikieleza matukio mazima, na hivyo tulieleza kila hatua, mambo gani ambayo tunayafanya si sahihi na mambo gani ambayo tunayafanya ambayo ni sahihi. Sasa leo tunapenda kuangalia baada ya kuwa tumekominika, yani komunyo. Katika sehemu hii ya komunyo tunakominishwa kama nilivyoeleza kipindi kilichopita, na baada ya kukominishwa basi tunarudi sehemu zetu, na tunaporudi sehemu zetu kuna namna mbili. Unaweza umepiga magoti baada ya kumaliza kusali, kushukuru binafsi kile ambacho umekipokea, basi unaketi, na wakati huo nyimbo zinazohusu kupokea au komunyo basi zinaendelea. Ndiyo maana katika wakati huo basi tunaendelea kuimba zile nyimbo ambazo zinatuelekeza katika kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa baada ya komunyo, tunaona kabisa kwamba Ekaristi ile inapoletwa pale altareni, baadaye basi kila mmoja basi akiwa katika hali hiyo ya utulivu na mengine yanaendelea. Sasa kuna jambo ambalo kwa upande wetu au tendo tunalolifanya ambalo kwa kweli kwa wakati huo sio sahihi, ni tendo zuri lakini sio sahihi. Sasa tukienda katika mwongozo huu wa kiliturujia namba 88, namba 88, na tuambia hivi: kugawa komunyo kukimalizika, kuhani na waamini husali kwa kimya moyoni kwa muda fulani.
Ikionekana inafaa, kusanyiko lote pia linaweza kuimba kwa pamoja zaburi au wimbo mwingine wa masifu au utenzi. Kwa hiyo naona kinachozungumzwa hapa, kugawa komunyo kukimalizika, kuna namna mbili hapa kwamba kama kuna utaratibu ambao umetolewa hapo katika parokia, paroko ameshatoa utaratibu akifata mwongozo huu, basi kumbe kuna namna mbili baada ya kuwa tumekomunika. Padre ameshakomunisha, ameleta sibolio yenye Ekaristi hapo madhabahuni, na baada ya hapo basi anarudisha Ekaristi kwenye tabernakulo. Kumbe wakati huo kuna namna mbili tu, kukaa kimya muda wote, anarudisha Ekaristi, wakati huo anaendelea kutakasa vile vyombo, na baadaye akimaliza sasa katika ukimya huo, baadaye anasema tuombe, ambapo inafuata sala baada ya komunyo. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ndio ile inasema ikionekana inafaa, kusanyiko lote pia linaweza kuimba kwa pamoja zaburi, ambao zaburi mara nyingi kama mnavyofahamu tunaimba zaburi za shukurani, kwamba tunashukuru zile zaburi zinazoonyesha shukurani, au zaburi ya masifu, zaburi ya kumtukuza Mungu, ambayo inaonyesha kile ambacho tumekomunika, kile ambacho tumepokea, au wimbo mwingine wa masifu, ambayo kwa nini inaitwa wimbo mwingine wa masifu? Kwa sababu ni wimbo ambao unaopaswa kusifu kile tulichokipokea. Ndio maana labda asante Yesu, tunakushukuru e Mungu kwa hiki ambacho umetupatia, asante. Kwa hiyo daima nyimbo zilenge kile ambacho tumekipokea, au zinazotukuza tendo la Yesu Kristo kujitoa na kutupatia mwili wake kwa ajili ya wokovu wetu, au utenzi. Kuna tenzi mbalimbali ambazo zinasifu Ekaristi Takatifu. Kumbe tunaweza tukaimba juu ya tenzi hiyo. Utenzi mmojawapo ambao naweza kukueleza ni ule utenzi ambao tunaimba wakati mwingine katika kuabudu, hasa ule wimbo wa Mtakatifu Thomas unaokuja kuunganikwa na kuunganisha yale mabeti mawili ya mwisho, sakramenti kubwa hiyo, kwa sababu pale unaanza tulisifu fumbo hili, yani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mabeti matano pale, kumbe yale matatu yanaweza yakaimbwa, alafu yale mawili yanaachwa kwa sababu yanahusu ule muda wa kuabudu Ekaristi Takatifu. Lakini tenzi zingine zozote zile ambazo ukitafuta hasa kwa watunzi na walimu wale wa mziki, basi utaona kabisa zipo. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotakiwa kufanyika, au tunakuwa kimya, tumetulia, basi kila mtu anatafakari ukuu huo na upendo wa Mungu, ama tunaimba wimbo ikionekana inafaa. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo nimeyaeleza. Sasa hapa tuna changamoto, na changamoto yenyewe kubwa au tatizo kubwa lililopo ni zile nyimbo ambazo tunaimba hasa kwenye kushukuru. Ukitaka uone namna nzuri ya nyimbo zinazotakiwa kuimbwa hapa, unaenda kwenye kile kitabu cha nyimbo za liturujia namba 1, tunaita Enielo namba 1. Ukiangalia katika zile nyimbo za kushukuru utaona kabisa ule muono wa Baraza la Maaskofu katika kile kitabu cha kwanza walichokitoa chenye nyimbo mchanganyiko za kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Pasaka, kipindi cha Noeli, kipindi cha Majilio, kipindi cha kawaida. Utaona zile nyimbo zilizowekwa pale kwenye kushukuru baada ya kuwa tumekomunika zinashukuru kwa ajili ya kile tulichokipokea sasa. Na hiyo inaleta maana zaidi kwa sababu ndio lengo. Yaani tunaposema wimbo hapa imesema ikionekana inafaa, kusanyiko lote pia linaweza kuimba kwa pamoja zaburi zile ambazo zinazoshukuru, alafu wimbo mwingine wa masifu au utenzi. Sasa ni vizuri tukajua kwamba ndani ya adhimisho la misa takatifu Kwa kweli tunalifanya lile fumbo la wokovu wetu lililotokana na mateso, kifo na ufufuko katika utimilifu wake, kwamba sisi tumekombolewa. Tumekombolewa kwa namna gani? Kwa njia ya huyu Yesu ambaye Mungu nafsi ya pili aliyetoa mwili, na ametoa mwili, ameishi, ametufundisha, ametuelekeza yale yote ambayo tunapasika kuyafahamu katika Mungu na jinsi ya kupata uzima wa milele. Na katika sasa kutimiliza hilo, katika kuliweka hilo sasa katika ule utimilifu wake kupitia mpango wa Mungu, ili haki yote ya Mungu iweze kutimilika katika kutukomboa sisi. Ndio maana aliteswa, akafa, akafufuka. Kumbe ndani ya adhimisho hilo ndilo tunalolifanya. Kwa hiyo hata shukurani yetu inalenga katika kulieleza hivyo, na ndio maana kuna zaburi zinapoimbwa zinaeleza hilo tendo la kile ambacho Mungu amekitenda tangu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Nitaeleza kwa mfano zaburi tunayoimba. Kwa mfano kuna zaburi ambayo tunaimba, ile zaburi ya 15, zaburi ambayo imeunganika na kitabu cha Kutoka sura ile ya 15. Sio Zaburi ya 15 ila kitabu cha Kutoka sura ile ya 15. Pale ni wimbo ambao ulitungwa na mara nyingi kwa mfano umetungwa ukiangalia yamechukuliwa yale maneno vile vile. Unaona, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa unaona zaburi hii inaanza kueleza washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, haoziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wapanda vilindi wateremka. Kwa hiyo unaona ule wimbo ukiuangalia vizuri unahusiana na kitabu cha Kutoka sura ya 15 ambao ni Zaburi ya 106 inayozungumzia juu ya wana wa Israeli walivyokombolewa kutoka nchini Misri, walipofika pale bahari ya Shamu, namna ambavyo Mungu alivyowapitisha kupitia Musa, wakapita bahari ya Shamu pale pakavu, baada ya kupiga ile fimbo pakagawanyika. Sasa hawa waliozamishwa vilindini ni kina nani? Ni Farao na jeshi lake. Kwa hiyo walizamishwa wakafa wote. Kwa hiyo wanapofika kule Miriam akaimba huo wimbo pamoja na Musa kwamba nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, Farao na wapanda farasi wake amewaangusha baharini. Ndio hicho ndio kilichotokea hapo. Sasa katika muktadha huo na mazingira hayo ni kwamba ili tendo linalozungumzwa hapa ni tendo la wokovu ambalo linaandaliwa kuja kutusaidia kuelewa maana sasa ya ukombozi tunaokuja kupata katika Yesu Kristo, kwamba Kristo huyo anayetukomboa na kwa njia yake, kwa mateso, kifo na ufufuko, ametukomboa kutoka katika nguvu ya mwovu Shetani. Wale walikombolewa kutoka nguvu na hila na kiburi cha Farao, lakini sasa Yesu anakuja kutukomboa kutoka hila na kiburi cha huyu mwovu Shetani. Na tunapobatizwa tunakumbuka kuvuka ile bahari ya Shamu. Kwa hiyo kumbe unaona hii zaburi ndio inasimama hapo. Lakini pia kuna zaburi zingine zile zinazohusu shukurani. Hizi zote zinaruhusiwa kwa sababu zinalenga zaburi zote ukiziangalia zile za kushukuru, kwa kweli zinamshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya kwa wana wa Israeli kutokana na kuwakomboa dhidi ya maadui wao na namna Mungu ambavyo amekuwa nao. Kumbe zaburi hizi katika sasa kuangalia uhusiano wake na Yesu Kristo ndio zinatusaidia kuelewa kwamba namna sasa kupitia Yesu Kristo jinsi ambavyo tumemshinda mwovu Shetani, na kwa njia hiyo tunamshukuru Mungu kwa upendo wake huo kwa njia ya Ekaristi, kwa sababu Ekaristi yenyewe ndio fumbo la Pasaka na ndio kilele cha maisha ya Mkristo na ndio kinachomaanisha na kuleta maana ya hili fumbo la Pasaka. Sasa tunapoimba nyimbo zingine zingine za kujitukuza sisi wenyewe, kama nilivyosema wakati fulani, unakuta kwa mfano tunaimba huu wimbo kwenye shukurani pale baada, niseme nini, nitamke maneno gani mimi hapa. Sasa ni wimbo mzuri Kweli unashukuru kwamba katika changamoto ambazo umepita na nini, lakini ni wimbo ambao kwa kweli haulengi moja kwa moja tendo hili. Ni mtu ambaye alikaa akatafakari, akaona juu ya mazingira aliyopitia na nini, kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini huyu alipokuwa na utunga huu wimbo hakutunga katika uhusiano wa fumbo la Pasaka, hakutunga katika kuangalia kwamba anashukuru juu ya Ekaristi ambayo ameipokea sasa, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana, hakutunga kwa lengo hilo. Sasa ndio maana kuna nyimbo ambazo sasa zimeandaliwa, na ndio maana sasa ukienda kwenye gombo la tatu la nyimbo za liturujia NL namba 3 au nyimbo za kiliturujia namba 3, lile gombo lile ambalo kuna nyimbo zimewekwa mle za Ekaristi na nini. Kwa ukiangalia zile za kushukuru unaona namna zilivyowekwa kwa kweli, unaona nyimbo ni nzuri. Ndio maana tunawakumbusha wote waamini na sisi katika ujumla wetu kama wasimamizi wa kwanza wa maadhimisho ya kiliturujia ni mapadri na wale wanaohusika moja kwa moja, kwa mfano wanaukakata, yani wale wenye utume wa kuimba au kikundi cha uimbaji, kwamba waone kwamba tunapo sifu wakati ule tunasifu tendo la wokovu. Kwa mfano kuna wimbo mwingine huwa tunaimba wa shukurani ambao unaeleza tu kwamba Mungu amenitoa sijui wapi akanileta wapi na nini. Yaani ile inalenga zaidi ni mtu fulani alitunga akiwa na wazo fulani. Kwa hiyo tuondoe nyimbo zote zile ambazo mtu anajizungumzia yeye. Na ndio maana kwa mfano hata kwenye jubilei au kwenye misa za shukurani unakuta labda za mapadri au watawa, unaona baada au sasa unaona wimbo ule unavyoimbwa wakati mwingine. Yaani mtu ametunga wimbo yeye amemwambia nitungie labda wimbo huu na nini, anamshukuru Mungu. Yaani watu wanamuimba yule mtu. Kama ni mimi padri watasema ongera Padri Ruziga, Mungu sijui amekujalia nini, kwa kweli sijui. Unaona wanaeleza vile ambavyo Mungu amenisaidia mimi mpaka nimefikia labda hiyo miaka 25 au miaka mingapi ya kama padri. Lakini ule wimbo haulengi, kwa sababu haulengi juu ya kile tulichokipokea au tendo zima la fumbo la Pasaka, ila unanielezea mimi. Sasa na ndani ya adhimisho la misa takatifu tunaambiwa kwamba ukisoma namba 39 ya huu uratibu mkuu wa misale ya Kiroma, nasema hivi juu ya umuhimu wa kuimba: waamini wa Kristo wanaokusanyika wakiutazamia ujio wa Bwana wanashauriwa na mtume waimbe pamoja zaburi na nyimbo za rohoni. Unaona? Kwa hiyo tumeenda kwa ajili ya Kristo na sio kwa ajili ya huyu. Huyu tunaunganika naye kumshukuru Mungu kwa yale Mungu ambayo amemtendea. Lakini aliyemtendea ndiye tunayemshukuru, hatumshukuru huyu. Huyu anamshukuru Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu tukiunganika na yeye, lakini sio kumsifia huyu ndani ya adhimisho katika zile nyimbo. Ni Kristo ndiye anayetakiwa kutukuzwa, ili katika kutukuzwa yeye huyu aweze kuona kwamba Mungu amenitendea makuu na jina lake kweli ni nini? Ni takatifu. Ndio maana unaona hata ule wimbo wa Bikira Maria wakati mwingine tunaoimba, moyo wangu wamtukuza Bwana. Angalia maneno yale ya Bikira Maria anapoimba, anajiweka yeye, lakini anaangalia matendo makuu ya Mungu, namna ambavyo Mungu amemtendea. Kwa hiyo ni vizuri tukaliangalia fumbo zima hilo la ukombozi wetu, fumbo zima la msalaba, ili tusiimbe tu nyimbo tu kwa sababu tu ni wimbo tu wa kushukuru basi tunauimba, sijui kwa sababu ni nini tunauimba. Hapana. Na ndio maana nilikataza hata kwamba zile nyimbo nakuta kwenye misa ya ndoa wakati wa shukurani pale unaimba wimbo huo, sijui mpenzi wangu, sijui nakupenda, una macho sijui kama ya nini, una shingo kama ya farasi. No, hilo sio lengo kwa kweli la wimbo wa shukurani. Tunashukuru kwa hiki. Hizi zingine mtaziimba huko kwenye muda wa pongezi, labda ukumbini. Na ndio maana tuliainisha maeneo ya kuimba hizi nyimbo, kama baadaye tutakapokuja kuelezea sasa kwa undani juu ya adhimisho la sakramenti ya ndoa, ili tuweze kuelewa, kwa sababu pia kwenye hili adhimisho kuna fujo nyingi sana. Kwa hiyo hapo ndio sehemu ya wimbo wa shukrani. Sasa Kikawaida kabla ya wimbo wa shukurani kuna kitu ambacho pia kinajitokeza pale kwamba padre anaporudisha Ekaristi kwenye tabernakulo, mnaona tunapiga magoti, na hata kama wimbo haujaisha, wakati mwingine labda kama ni makatekista au mtumikizi yoyote au mle yoyote, utasikia tu sala Mtakatifu Inyasi. Basi hata wimbo haujamalizika vizuri, watu waishapiga goti, yani kana kwamba ile sala yani ni ya lazima, na kwamba isiposaliwa basi yani ni kama kila kitu kimeharibika, na wimbo unakatiwa juu kwa juu huko, kitu ambacho sio sahihi. Kumbe kadiri ambavyo yatakavyotoka maelekezo baadaye, na kama ikikubalika sasa rasmi kadiri ya kiongozi mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki la Tabora, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, kwamba ule wimbo ile sala ambayo tunaoisali ya Mtakatifu Inyasi ni sala nzuri sana ya kushukuru, lakini ile sala ni vizuri tukakumbuka kwamba haipo kwa kushukuru kwa ajili tu ya Ekaristi, ila inashukuru tendo zima la wokovu wetu ambao tumelipata katika adhimisho hilo, Kristo anapojitoa tena kupitia padri na kusanyiko zima la kiliturujia. Kwa hiyo katika muktadha kama huo ni vizuri tukajua kwamba ingawa tumezoea kusali na wengine wanaweza wakashangaa wakaona kama labda ni kitu cha nani, sasa ile sala jamani, mimi inanisaidia kumshukuru Mungu, yani pale nikishukuru naona kweli Yesu amenibariki na nini. Kikawaida ile katika misale ya Kiroma, ukienda kwenye misale ya Kiroma kuna sala zinazotakiwa zisaliwe kabla ya misa na sala zinazotakiwa zisaliwe kushukuru baada ya misa. Sasa ukiangalia, ukienda ukurasa wa kwenye misale ya Kiroma au misale ya Tare ukurasa 1067 mpaka ukurasa 1070 na kuendelea huko, utakuta zile sala zimegawanywa. Kuna sala ambazo tuna mtu binafsi anaalikwa kusali, au kama mahali fulani wakiamua kuweka kama ni utaratibu wa jumla, zile sala zinakuwa zimeandaliwa. Kumbe kabla ya kuanza maandamano kutoka sakristia, ile sala inasaliwa kwa pamoja. Wakimaliza pale, labda kengele inagongwa, wanasimama, unaanza wimbo wa mwanzo. Na mwishoni kule kuna sala pia ambao baada ya misa, padre ameshawaambia nendeni na amani sasa. Basi ule wimbo wa mwisho ukishamalizika, watu wanaweza wakasali. Sasa hii sala ya Mtakatifu Inyasi ni sala ambayo ipo nje, sio ndani ya adhimisho la misa, nje. Kwa sababu gani? Sala zote tunazosali kwa ajili ya kushukuru zina lengo ya kushukuru tendo zima la adhimisho ambalo ndiyo tendo zima la wokovu wetu, sio tu kwa ajili ya hiki tu ambacho tumepokea. Hapana. Kwa hiyo tunaposali hivyo, kwa kweli kiutaratibu wa kiliturujia tunafanya kosa, kwa sababu tunaenda kinyume na kitu tunachoitwa adhimisho rasmi la kiliturujia. Adhimisho rasmi la kiliturujia ni lazima liendane katika usahihi wake na usawa wake kiulimwengu mzima, ili hiki kitu kama kimeingia, ndio maana kiti cha kitume au baraza la maaskofu au askofu mahalia lazima sasa kama kweli kinapita kiwe na barua na ruhusa ya kiti cha kitume. Ndivyo ambavyo tunaelekezwa. Lakini sasa kwa sababu wakati mwingine tunakosa ile imani, tunaona ni kama hiyo sala nisipoisali muda huo, yani naona kama sijamshukuru Mungu, nikishukuru labda baadaye, au mimi tu mwenyewe binafsi baada ya kupokea kwa kushukuru kwa muda ule mfupi na baadaye kuendelea na wimbo wa kushukuru, yani sioni kama vile nimefanyaje, nimeshukuru, kitu ambacho sio sahihi. Tunahitaji kuwa na imani. Wakati mwingine watu tunapenda vitu vingi vingi sana, na ndio maana tuna changamoto. Wakati mwingine unaenda parokiani unakuta hata hizi sala unakuta ziko nyingi kweli, sijui muda ule baada ya maombi pale kuna sala, baada ya kumaliza ile sala, baada ya komunyo kuna sala zinafuata pale nyingi sana, kitu ambacho sio sahihi. Yani tuwafundishe watu watambue nafasi ya adhimisho la misa takatifu. Misa takatifu ndio kilele cha maisha ya Mkristo, na chochote kinachotendeka ndani ya misa, kile ambacho kimepangiliwa rasmi, kinatosha kwa wokovu. Na ndio maana tunasema sakramenti ni lazima kwa wokovu na inatosha. Sasa tusiingize visakramenti ndani ya misa. Sasa unakuta Yaani visakramenti hivi visalasala hivi unakuta sijui sala nini vimejaa ndani ya adhimisho, ndani ya adhimisho la sakramenti, kitu ambacho sio sahihi. Na ndio maana tunawaalika watu, hata kama kuna sala nyingi ambazo wanataka kuziweka kama sehemu ya ombi, ndio maana hakuna sala yoyote inayoruhusiwa baada ya sala ya komunyo. Sala zinazotakiwa zisaliwe ambazo zinachukua sehemu ya maombi ni sala kama nilivyosema, ni sala inayotakiwa isaliwe baada ya mahubiri. Kama ni siku za katikati ya wiki, kama hakuna hata mahubiri, baada ya Injili, basi hiyo sala ndiyo isaliwe hapo, na iwe sala moja tu, sio masala mengi. Yani kana kwamba huyu Mungu tunayemuomba sijui ni kama yani hasikii au sijui inakuwaje. Tunaweka vitu vingi kweli. Jamani, tunahitaji hata kama wewe ungekuwa unaambiwa mambo mengi kwa wakati mmoja, ungeweza kumwambia mtu, bwana, hebu niambie jambo moja moja hatua kwa hatua. Unaona? Unaweza ukaamua leo Jumatatu tutamuomba Mungu kwa sala hii. Jumanne tutamuomba Mungu kwa sala hii. Jumatano tutamuomba Mungu kwa sala hii. Alhamisi tutamuomba Mungu kwa sala hii. Inatosha kabisa, lakini ifanyike ndani ya liturujia ya neno. Ndio maana ile sala, ndio maana ukiangalia liturujia ya neno inamalizikia wapi? Ukisoma katika mwongozo huu wa liturujia inamalizikia baada ya maombi. Tunapomaliza maombi tunakuwa tumemaliza liturujia ya neno. Sasa yale maombi ndiyo sehemu yake pale. Kwa hiyo kama tuna sala fulani kwa ajili ya jubilei au tuna sala fulani, kwa ziende kwa utaratibu, lakini tusiweke masala hapo, yani unakuta yamebanana, yani unaona kwa kweli inaleta kidogo ukakasi na haipendezi kuunganisha hizi sala ndani ya adhimisho kubwa kama hilo. Kuna sala kweli zinazoruhusiwa, lakini basi ziwekwe katika mahali panapohusika, hasa baada ya mahubiri au kama hamna mahubiri basi baada ya Injili, na iwe sala moja tu yenye nia hiyo ya siku ambayo mnamuomba Mungu. Kumbe hilo ni vizuri tulione. Ndio maana sasa nimependa kuunganisha hiyo na tunachozungumza kwenye sala Mtakatifu Inyasi. Ile shukrani wewe unaoitoa inakutosha kabisa pale, na baadaye wimbo wa shukrani unaendelea kama kawaida. Lakini kama tunataka kusali kama jumuiya sasa, hii sala tunaita ni devotional, ni personal prayer, inaweza ikawa ni community prayer ambayo ni devotional. Sasa isaliwe nje ya adhimisho. Baada ya kuwa tumemaliza misa pale Nendeni na Amani, basi wimbo wa mwisho umekamilika, basi mnaweza mkabaki mkasali hiyo sala, wala hamna shida. Tukumbuke sala Mtakatifu Inyasi hailengi tu kupokea, inalenga tendo zima la ukombozi wetu. Sasa la mwisho kabisa, sasa ukisoma namba 90 ya huu mwongozo uratibu mkuu wa misale ya Kiroma, namba 90 inaelekeza hivi: ifuatayo ndiyo riti ya kumalizia misa. Matangazo mafupi kama ni ya lazima. Unaona? Baada ya hapo salamu, maana yake Bwana awe nanyi, au maamkio ya kuagana na baraka ya kuhani. Baraka hii katika siku fulani fulani na matukio fulani fulani huweza kuongezewa sala juu ya watu au formula yenye sherehe. Ndio maana huwa kuna ile baraka kuu tunaambiwa inameni kwa ajili ya baraka, basi baada ya hapo utaratibu unafuata. Sasa naomba nizungumzie hii ya kwanza, matangazo mafupi kama ni ya lazima, hiyo na A. Sasa ndugu zangu, hapa tuna changamoto kubwa. Kama kuna sherehe utakuta inakuja sijui matangazo, baadaye sijui kuna kutoa neno, anakuja mtu anatoa neno, anakuja mwingine anaingiza vitu vingine ambavyo viko nje ya misa, mara sijui wanaingiza vitu gani, wanaingiza vitu gani. Kwa mfano mahali fulani tumemaliza tule sala baada ya komunyo, tumeketi. Wakati tulishatoa maelekezo katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora, hebu tufuate utaratibu huu tusiharibu adhimisho. Kama kuna vitu vingine vinavyofuata, yale matangazo ya jumla kama yapo ya kwa ajili ya uchungaji, kwa ajili ya hapo parokiani, basi yatangazwe. Kishamalizika tunamaliza adhimisho, na kama kuna vitu vingine vifate, lakini sio kwa mfano nakuta haya tulikuwa kuna adhimisho fulani, labda baadaye kutakuwa kuna watu wanaitwa sijui kupongezwa na nini, wamefanya matendo fulani na nini, haya, au michango fulani walikuwa wanatoa.
Baada ya sala komunyo tunakaa pale. Sasa tunamshukuru labda Mwazama au sijui nani kwa nani. Haya sasa hivi tunaanza kunyanyua kundi moja moja ambalo limetoa mchango na nini. Fulani wametoa kiasi hiki, wametoa kiasi hiki. Baadaye sasa labda watu wamesaulika, unasikia kelele humo humo ndani ya adhimisho, kwa sababu bado hatujaagwa, maana yake adhimisho halijahitimishwa. Utasikia umetusahau na sisi sijui na nini, tunaomba hujatutaja. Tayari inakuwa fujo. Ndio maana tunasisitiza na kukumbusha kwamba ni vizuri vile vitu vyote ambavyo havihusiani moja kwa moja na adhimisho, ambavyo ni vya kijamii, viwe nje ya adhimisho la misa. Yani tuagwe, na baada ya hapo nendeni na amani, tumshukuru Mungu, tuketi kama tunaamua kuketi, au kama tunaweza tukatoka tukaenda eneo ambalo limeandaliwa kama ni nje huko, basi yaendelee matangazo mengine, lakini sio kuyaweka hapo. Au wakati mwingine wanakuwepo viongozi wa siasa amekuja hapo, haya tumemaliza sala baada ya komunyo, tunaketi. Sasa wanaanza kutajwa pale viongozi, sijui shukrani ya nini na nini na nini. Baadaye anakaribishwa huyu anasema neno, huyu anasema neno. Saa nzima inapita, huyu neno, huyu neno. Anakuja kiongozi hapo anaanza kueleza, baadaye anaanza kueleza mipango mikakati ya serikali. Sasa ndani ya azimisho sio kueleza mipango mikakati ya serikali. Anaeleza maneno marefu, sijui tunamshukuru huyu amefanya hivi, amefanya hivi. Aya, anamaliza, anakuja mwingine, na sasa hivi tunajitahidi tutawajengea barabara sijui na nini. Hayo sio ndani ya adhimisho. Kumbe tumalize adhimisho. Na kuna mahali mmoja aliongea kiongozi mmoja masaa mawili, hapo hatujamaliza adhimisho la misa takatifu. Sasa ili inakuwa tena unageuka sio tena eneo la adhimisho, ila inageuka kuwa sasa ni ukumbi wa siasa, ni ukumbi wa kutoa mawaidha. No, kwa hiyo kumbe ni lazima tukafikia mahali, ndugu zangu, niwaombe sana, chonde chonde tuliheshimu tukio ili la adhimisho. Sisi ndio wenye kuwafanya watu watambue nguvu ya maadhimisho. Sisi ndio watu ambao tutakaowafanya wengine waone nafasi ya adhimisho la misa takatifu kwamba ndio kilele na kiini cha maisha yetu sisi, kwamba bila hilo maisha yetu si kitu, si lolote, si chochote. Kwa hiyo ni vizuri tukalitambua hilo, tukaona kabisa kwamba tusiwe na matangazo ambayo matangazo yote yanayoingiza mambo ya kijamii jamii na nini yasiyoendana na uchungaji moja kwa moja yatolewe, yawe nje ya adhimisho, yasemwe yale tu ambayo ni mafupi, ambayo ni ya lazima. Ndio maana kwenye kipindi cha sherehe tumeelekeza kunapokuwa na tukio lolote parokiani, iwe ni jubilei, iwe ni nini, misa ikamilike, baada ya hapo mengine yote yafate. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana nikiona haya yote yanatendeka na yanafanyika, kwa sababu tunajitahidi sana tunapokuwa kwenye masherehe makubwa, kwa mfano upadrisho, naziri sijui za watawa sijui na nini, haya yote yasifanyike isipokuwa katika matukio fulani fulani tu ambayo yanaruhusiwa ndani ya adhimisho. Kumbe naomba basi tumshukuru Mungu pamoja nanyi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki hadi wakati mwingine. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.